Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu tuungane katika kuangazia utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa 3 usiku. Tuanze utabiri huu kwa kuangazia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na upepo mkali. Hivyo Mamlaka ya Tanzania inapenda kutoa angalizo la uwepo upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa, hususan katika pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Tafadhali chukua tahadhari. Kwa upande wa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Twende tukaangazie hali ya ubaridi hapa nchini. Kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 6 katika mkoa wa Njombe, hususan nyakati za usiku. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Lakini kwa siku ya kesho kwa pwani ya kaskazini hususan mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Morogoro, Lindi na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri huu kwa kuangalia utabiri wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Kutoka Mamlaka ya Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.